Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya mapenzi ambayo ama kapo ambayo imekuwa ikipendwa sana katika kipande cha Afrika, lakini pia ni kapo ambayo imekuwa ikipendwa sana duniani kote kwa sababu ya vile tu ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz walivyokuwa wanatreatiana. E bwana, kitu hiki hapa kimekuwa ni kikubwa sana, na kitu hiki hapa sio cha kitoto hata kidogo, bali tu ni kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ni watulivu sana, moja kati ya wanawake ambao wanajielewa sana, moja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli kila mwanaume ni ndoto ya kuwa naye. So Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa sana na kuwa na tofauti na Tanasha Donna Oketch, lakini Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye kama yeye amekuwa hana tofauti yoyote na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema ukweli anawarespect sana, anaamini kabisa one day Tanasha Donna Oketch anaweza kuja kumsaidia hata yeye Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kusema za ukweli ni kikubwa sana, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kinatakiwa kuigwa na kuwa mfano kwa kila kitu, kwa sababu Diamond Platnumz tunajua ni jinsi gani ambavyo aliweza kumtreat vibaya Tanasha Donna Oketch, lakini at the same time, at the end of the day, Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya ngome imara sana ambazo hazijategemewa kama zitakuja kuwa ngome kati ya ngome imara, lakini ndo hivyo zimeshakuja kuwa na Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli hauwezi kumgusa kizembe this time. Amekuwa msanii mkubwa, amekuwa msanii anayeheshimika, amekuwa msanii ambaye ana kila kitu cha msingi ambapo anaweza kufanya mambo yake, alafu ni independent queen. E bwana, ni maneno ya Tanasha Donna Oketch. Unajua sasa hivi anajiita independent queen kwa sababu ya vile tu ambavyo anaweza kucontrol maisha yake na akaweza kuyarun ipasavyo kabisa na bila kupata support kwa mtu yoyote, na akiwa yeye kama baba na akiwa yeye kama mama. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao amesema yeye kusema za ukweli hana tatizo kabisa na Tanasha Donna Oketch na anamwombea kila kitu ili aweze kuwa vyema kabisa katika maisha yake yote ambayo yeye amekuwa akirun mambo yake. So bwana Diamond Platnumz ana kila haki ya kusisitiza kwamba hana tatizo na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu hata kama angekuwa na tatizo na Tanasha Donna Oketch, lakini tunaona ni jinsi gani ambavyo the way Tanasha Donna Oketch yupo. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wapo cool sana na wametulia sana. Yani ukimchokoza Tanasha Donna Oketch au ukiwa na tofauti na Tanasha Donna Oketch unaonekana kabisa yani kama vile wewe ndio mwenye tatizo. So Diamond Platnumz na ndio maana akaamua kuclear kabisa kwamba yeye hana tatizo kabisa na Tanasha Donna Oketch, bali watu tu ndo ambao wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na Tanasha Donna Oketch. But Tanasha Donna Oketch anaonekana ni kama vile hana problem, hana tatizo na mtu yoyote ule. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa ni kikubwa sana na kila mtu amekuwa akikipenda sana kwa Diamond Platnumz kufunguka kwamba hana tatizo na Tanasha Donna Oketch. Unajua pia mtazamaji wangu, ukubwa ni dawa. So Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana ni dawa kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na amekuwa akiwa upande wa Tanasha Donna Oketch, na hii yote ni kwa sababu watu wengi wakisema kwamba kutokana na vile vitu ambavyo ameweza kumfanyia, kwao ni kama vile wanarudisha moyo wao na kuona kabisa kitu ambacho wamekifanya sicho, na ndio maana sasa hivi wamekuwa wakijipendekeza sana kwa Tanasha Donna Oketch.
Lakini yule ni mama, unaweza kusema hajipendekezi, lakini unaweza kuona kabisa ni mmoja kati ya mama ambao wanajielewa na wanazingatia kila uzawa wa mtu mwingine, kwa sababu anawaza, je, kama ingekuwa Esma ndo amefanyiwa vile kwa upande mwingine, yeye angejisikiaje? Kwa hiyo akaamua naye kubeba ule uhusika wa mama TanashaDonna Oketch kuwa kwake, na ndio maana tunaona sasa hivi kama vile mama Diamond Platnumz amekuwa akimpa moyo sana TanashaDonna Oketch na akimpenda sana TanashaDonna Oketch. Kutokana na mapenzi ambayo wameweza kupitia TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz, Tanasha ni lazima tu aendelee kumkubali Diamond Platnumz. Lazima kuna vitu tu atakuwa anakumbuka, kuna vitu ambavyo atakuwa amepitia naye. Kwa hiyo ni ngumu sana eti from nowhere tu ukakuta TanashaDonna Oketch yeye hamkubali moja kwa moja, lakini tabia zile za Diamond Platnumz ndizo ambazo zinamfanya mpaka baby mamas wengi wake wamekuwa wakimhate sana, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa na vitabia fulani hivi ambavyo kusema za ukweli ni vigumu sana, yani ni ngumu sana unajua kumuelewa kwa haraka ikiwa wewe uko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa mdada yoyote asingekubali, kwa sababu wadada wanapenda penzi sana la peke yao, lakini hawapendani pia penzi la kushare. Lakini pia familia ya Diamond Platnumz unaweza kuona kama vile sometimes pia ni tatizo kubwa sana. So bwana, kila shabiki wa Hamisa Mobetto lakini pia kila shabiki wa TanashaDonna Oketch amekuwa akisubiria kitu ambacho kinakuja ama kitu ambacho kita happen kati ya TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto, kwa sababu ngoma inaonekana inayokuja ni kama vile ni hit song, lakini pia kila mtu anaamini kabisa uwezo wa TanashaDonna Oketch, lakini pia uwezo wa Hamisa Mobetto sio mdogo wala sio wa kudharaulika. Kwa hiyo kitu chochote kile kingeweza kutokea vizuri sana na ngoma ingeweza kufanyika vizuri sana. So kila mmoja amekuwa akisubiri na kila shabiki wa TanashaDonna Oketch amekuwa akisubiri ngoma hiyo hapo ya TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto. Kusema za ukweli, itakuwa ni kitu kikubwa sana na itakuwa ni fundisho sana kwa big mamas wengine wa Diamond Platnumz ambao hawataki kupatana. So bwana, kama kukujuza tayari nishakujuza kila kitu, na hapo utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimemaanisha, lakini tu nikusihi kwamba ukidrop pia comment yako hapo chini itanisaidia sana, lakini pia itasaidia watu wengine kuweza kuinteract na kuweza kuhisi kwamba wewe una think kitu gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimeweza kukuelezea. Kwa hiyo utaweza kuandika comment yako hapo chini, lakini pia baada ya kumaliza hapo unaweza pia ukalike vile vile kama umeipenda, lakini usije ukadislike kama haujapenda. Lakini vile vile bana, usisahau kushare, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu nyingine pindi tu ambapo tutaweza kuziweka katika channel yetu pendwa hii hapa ya Dar Live Trends.